Amedress tu poa, mimi nikaona ni mzee tu mwenye ana mambo. Akakuja na hizo gundu kwanza alizitoanga, nimekumbuka kwanza alizitoanga kwa buti ya kaa yake, kwa hiyo buti ya gari.
Ulimark number plate ya gari?
Kusema tu kweli afande, siwezi kumbuka ka hiyo namba, lakini huyu mzee ni kama anakuanga karibu hiyo area.
Gari ilikuwa type gani? Model ya gari ilikuwa inakaaje?
Ule mzee alikuwa ni mzee smart, hadi hiyo gari ilikuwa ni kitu kaa Prado hivi.
Prado.
Prado. Huyu mzee alikuwa na gari kubwa, ni Prado tu.
Aha, akaingia kwa boot.
Sasa niambia kuna vitu anadai kutoa hapo. Mimi nikaona venye alikuwa amebeba ni mapolythene, mimi nikaona hizi ni takataka za kawaida. Juu wewe mwenyewe umeona zilikuanga kwa takataka za hao watu wa kudamp takataka. Mimi nikajua maybe ametaka tu yeye mwenyewe ajidampie. Miaka nipiganga rwabe yangu. Na mimi ningejua ni vitu ziko na uso, wallahi singekubali kukaa tu pale. Juu hata mimi mwenyewe napenda life yangu sawa. Si ningejua ni vitu zinaweza niletea ngori, singekubali kukaa hapa hadi amungenipata. Kwani mimi naweza mimi nifala aje nikuje nikae mahali kuna medampiwa mamili? Ni venye siku wanajua hizo ni mimi.
Okay, huyo mtu alikuja hapo saa ngapi?
Huyu mtu alikuja kitu kaa si.
Na hiyo kweli huko ongea hii masaa yote.
Hapana, unajua wenyi mlikuwa mmeniharas, mmeniintimidate hapo.
Ah, okay, tumekuharass. Afande umeharass huyu mtu.
Mlikuwa hapana, mlikuwa tough sana. Hata ukiwa mlinishtua. Kwanza mimi nilishtuka. Mimi sikuwa nimejua nini masanse.
Nikuulizaje? Nimesema wewe unaokota takataka kwa manyumba za watu. Na hapo unaenda kukaa, hiyo ni nyumba ama ulikuwa unakaa ukifanya nini hapo?
Afande, mimi nimekuambia tu ukweli mtu wangu. Afande, mimi nimekuambia tu hapo.
Ngoja, simama, simama nani?
Mimi acha kupiga makofi hapa.
Simama, simama.
Unaona Mungu hapa?
Simama.
Acha kutetemeka.
Nikuulizaje? Hapo unaenda kukaa unangojea wenye hawajalipa, wenye wako kwa manyumba wenye hawajalipa, unawangojea hapo.
Afande, wananilipianga tu pale kitu kidogo juu kuna mi kila gundu naibebanga na sombi,
Wanakulipia hapo. Na wewe unakaa hapo unaishi hapo.
Nusu mbili kwa mwezi.
kila gunia moja naibebanga na sombili pa wiki, kila nyumba ya mtu.
Kwa wiki. Na bwana hiyo pesa ni mingi. Huwezi tafuta nyumba na nini ukakaa? Ama si nyumba mingi.
Afande, mimi sijafikisha hiyo do, mi bado ukipata leo napata mzame kutoka mi nalalanga tu hapo nyuma ya hiyo keja afande, nyuma ya hiyo takoma na dampiwanga hapo, mi udo tu hapo, sinanga keja afande.
Unalala wapi? Na huoni kama ni risk kulala hapo wewe?
Afande, sasa mimi nitadu nini na sinanga mboka? Kusema tu ukweli, mimi sinanga kazi afande, hiyo ndo kazi yangu.
Na sasa na mimi acha nikwambia, hakuna vile utapata kitu mahali na unasema wewe ndiye mwenyeji hapo na ukose ku uko na idea hiyo kitu inafanya nini hapo.
Sasa wacha nikupeleke na rada afande venye kulienda. Hii ndo naongea tu ukweli, sawa mtu wangu. Mimi kuna jamaa fulani alikuwa dini smarta, alikuja na gari yake akaniambia kuna vitu anadai kudampo hapo, na mimi sikujua ni vitu za uso.
Na mimi huwezi ongea lugha straight. Hii lugha yako unaongea ni zito. Hii lugha ya vijana hii hapana unaelewa? Simata ndio kusema nini?
Unavuta bangi ama ni nini? Unatumia madawa?
Afande,
Nini unakaa hivyo ni kama amo?
Wewe ndio nani?
afande,
Wewe ni msanii?
hii pesa napatanga afande inanitosha breakfast.
Okay, na huyo mtu sasa akakuja.
Aha.
Huyu mzee alikuja akaniambia, oya kijana, akaniita kando. Huyu mzee alikuja ile design, nikawa kuna kitu mi nikaona ni mzee wa heshima zake, ni mzee respectful. Mi nikaona wacha nikubali story yake. Akaniambia kuna vitu anadai kudump, lakini atakuja masaa ya magizagiza hivi kitu kaa 6
Magiza magiza ndio nini?
kitu majioni jioni tu hivi tu, magiza ikiingia ingia kama 6 hivi. Mi nikamwambia ina mambo, bora tu niganje tu yangu tu. So mi kadhani ni venye alikuwa ni mzee amedress tu poa, mi nikaona ni mzee tu mwenye ana mambo. Akakuja na hizo gundu kwanza alizitoanga, nimekumbuka kwanza alizitoanga kwa buti ya kaa yake, kwa hiyo buti ya gari.
Ulimark number plate ya gari?
Kusema tu kweli afande, siwezi kumbuka ka hiyo namba, lakini huyu mzee ni kama anakuanga karibu hiyo area.
Gari ilikuwa type gani? Model ya gari ilikuwa inakaaje?
Ule mzee alikuwa ni mzee smart, hadi hiyo gari ilikuwa ni kitu kaa Prado hivi.
Prado.
Prado. Huyu mzee alikuwa na gari kubwa, ni Prado tu.
Aha, akaingia kwa boot.
Sasa kaniambia kuna vitu anadai kutoa hapo. Mimi nikaona venye alikuwa amebeba ni mapolythene, mimi nikaona hizi ni takataka za kawaida. Juu wewe mwenyewe umeona zilikuanga kwa takataka za hao watu wa kudamp takataka. Mimi nikajua maybe ametaka tu yeye mwenyewe ajidampie. Miaka nipiganga rwabe yangu. Na mimi ningejua ni vitu ziko na uso, wallahi singekubali kukaa tu pale. Juu hata mimi mwenyewe napenda life yangu sawa. Si ningejua ni vitu zinaweza niletea ngori, Singekubali kukaa hapa hadi amungenipata. Kwani mimi naweza mimi ni fala aje nikuje nikae mahali kuna nimedampiwa mamili? Ni venye siku wanajua hizo ni mimi.
Okay, huyo mtu alikuja hapo saa ngapi?
Huyu mtu alikuja kitu kaa 6, ilikuwa from 6, ilikuwa kitu kama 5 to 6 hapo katikati.
Na kwa hiyo njia kuna watu wengine walikuwa wanapita.
Huyu mzee kusema kweli mimi sikususpect juu alikuwa tu na confidence ile, anafanya tu kitu anaona ni mtu hadi aogopi. So mi sikususpect hii kitu inaweza kuwa ni iko na shida yote.
Kuna siku ingine ashaikuja hapo ama hiyo ndio siku ya kwanza ulimuona hapo?
Afande, mimi mzee namuonanga hiyo gari yake naionanga,
Unauliza
Ana
si mara ya kwanza.
swali. Kuna siku
nakuuliza swali, ushaimuona siku ingine amekuja hapo kudamba ama hiyo siku ndio alikuja peke yake?
Sasa kusema ukweli, huyu mzee hakujangi sana sana, lakini ukiona amekuja na kujanga tu masaa ya jioni jioni. So hiyo siku alinipata mimi kwa hiyo area.
Jioni. Okay, unaisikia swali nakuuliza nani? Kuna kitu ingine ashaibabu hapo ama kuna nini hiyo siku?
Iko siku ingine asiyoleta yake hapo.
Ashaikuja hapo. Kuna siku ingine ashaikuja hapo kudabu kitu ama hiyo siku alikupea 200 ndio ulimuona siku ya kwanza?
Afande, huyu mzee uko mingi daily. Kila baada ya kitu kwa mwezi ni kama nakujanga tu once
Afande.
Anadam.
Unajua kitu officer.
Anakujanga tu akidamp.
Iko kitu huyu jamaa hajui. Unajua wenye wamekuja kuripoti ni public wamekuja kuripoti kwamba kuna takataka zinazopatikana hapo ziko na mili. Sio mwili peke yake, tuko na ripoti kwamba hiyo area imekuwa area ya mizoga zinapatikana hapo.
Na kabisa kabisa ile
Na kama unakuaga hiyo area,
kabisa.
Sasa afande, mimi kusema tu ukweli, walai msinipeleke walai ndani. Mimi nimewambia tu ukweli wa mambo. Kwani nyinyi mnataka nielezeaje?
Na ndio huyo mtu hiyo gari yake huwezi kumbuka hiyo namba plate yake.
Walai afande, mimi sikuangalianga namba plate. Mimi nilikuwa naangaliaga tu kichere tu venye ameletea tu kichere.
hebu simama, simama.
Simama, simama, simama nani haraka, simama.
Simama, simama. Unakaa vibaya ukikaa chini. Ha? Ha?
Sasa afande, mimi si nimekuambia huyu mzee mimi umuonanga kikamu once per month.
Mhm.
So hiyo day nikailikuwa bahati mbaya akanipata mimi niko area ya
Na masaa yake ndio hiyo tu ya masaa ya jioni jioni.
majioni tu.
Wewe ujiulizi mbona mtu anakuja jioni? Takataka hapana inafaa idampiwe saa ngapi? Si asubuhi.
Kwa hiyo siku alikuja kudamu ndio alikuja asubuhi.
Kitu mzuri inafanywa na giza. Swali tu.
Afande, mi akili yangu yote ilikuwa kwa do, mi sikuangalia, sikujua ni nini ameleta. Akili yangu yote ilikuwa na bump tu do, juu mi kuanga nimesota. So niliona huyu mzee ameleta kichere.
Okay. Hiyo takataka ubebwa siku gani na gani? Hiyo dumping site ufagilia takataka ufagilia siku gani?
Wazee wa kanjo wanakujanga wanabeba hii dumping ikijaa, lakini hadi hiyo area yenyewe haifai kutupwa takataka, sawa?
Ni plot ya mtu.
Ni plot ya mtu, ile ni private property.
Si public area.
Kwa hivyo ndio ulimake ikakuwa property yako.
So mwenye hiyo area ndo aliniambianga nikae hapo, watu wasijaribu kudampu vitu hapo.
Oh.
So mimi nakuanga naangalia tu,
Mwenye plot unamjua?
Akakwambia muangalilie.
nimwangalie watu wasidampu vitu hapo.
Afande.
Na akulipi hiyo pesa anakulipa, huwezi tafuta nyumba.
Mwenye
Afande, hiyo dana nipatianga 500 per month. Hiyo 500 per month iweza afford area hii.
uko sure mwenye nashuku afande kitu.
Wewe unadanganya.
Mwenye plot uko sure sio mwenye hizo takataka, sio mwenye hizo sio
Sio mwenye hiyo plot ndio mwenye.
mwenye hiyo Prado unasema.
Mimi nashuku ni huyu mzee juu ile
Wewe nikuulize juu mdozi wako mwenye alikupea kazi hapo.
Huyu jamaa anatupima akili hapa.
Wewe unatupima ama ni nini? Nani?
mwenye afande, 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 afande,
Utaongea kweli? Utaongea kweli? Simama, simama, hebu simama, simama, simama haraka.
ukweli.
Simama, utaongea kweli?
Ukweli. Mimi naongea tu ukweli.
Huyu mtu anajua mwenye hizo vitu anatupa hapo. Nani mwenye anakuja kutupa hizo vitu unamjua? Sema jina yake ni nani?
Afande, mimi sijuangi jina ya huyu mzee, lakini kama mnataka namba yake, mimi naweza watrace ya huyu mzee juu anakujanga
Nani? Sikiza.
Iko kwa simu yako.
per month.
Mali nitakufinya, sikiza.
Iko kwa simu yako, sio?
Mali nitakufinya utasema. Unasikia? Mali nitakufinya utasema.
Afande.
Huyu mtu
Mwenye plot anaitwa nani?
mwenye plot anaitwa nani? Mwenye alikupea umwangalie anaitwa nani?
Mwenye alinipatia niangalie hiyo area anaitwanga mzee Charles.
Eh.
Charles.
Ndo mwenye hapo hapo mahali na kuanga hapo. Lakini huyu mzee mwenyewe atakangi watu wa dampo hapo hivi vitu. Hizo vitu zina dumping watu magidha tu.
Kwa hivyo mzee mwenye anakujanga hapo ni hiyo Prado sio mwenyewe.
Sio mwenye area.
Na huyo anakuja na Prado namjua, si ndio?
Mimi muonanga once
Nani?
Na uko na namba huyo mwenye anakuja hapo dump hapo.
per month. Sinanga namba yake. Mimi nipangianga tu kichere na mimi naenda zangu na yeye anaendanga tu zake.
Umesema anakujanga mara mbili kwa wiki, kwa mwezi.
Kwa mwezi anakujanga tu kama mara moja hivi.
Kwa mwezi mara moja. Kwa hivyo kila mwezi,
Lakini anakuanga na hizo gunia mbili anakuanga amezibeba hivi. Mimi sijai
anakuja na mili kama ngapi? Mili kama mbili hapo juu au chini. Jamani, yani watoto wawili wamechinjwa. Sio ni miguu Na mikono, miguu na mikono mara mbili.
Afande, ile ingine ilikuwa tu na kichwa imekatwa, lakini haikuwa na hii side ya chini. Nikawa kuangalia hiyo bundu.
Nani? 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 Hatuko hapa kucheza, unaelewa? Hatuko hapa kucheza, unaelewa?
Lakini mimi nawaomba tu afande, tafadhali.
Hebu simama, simama, simama.
Nawaomba tu tafadhali. Nawaomba tu afande,
Simama,
Simama.
msinipeleke ndani tafadhali.
simama.
Simama, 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 simama.
Msinipeleke ndani tafadhali afande. Mimi nimewaambia kila kitu yenye najua afande.
Uko sure utakupeleka ndani?
Utaongea ukweli. Unasikia nani?
Afande, mimi nimewaambia tu kitu najua. Mimi nimewaambia tu kitu najua. Nawaomba tu.
Mali na kupitishia nani utasema ukweli. Unasikia? Eh?
Wewe unatuelewa? Unatuelewa?
Afande, mimi naelewa.
Kwa hivyo sikiza nani? Stephen. Sema ukweli saa hii. Kabla hatuja kuforce kusema ukweli. Juu ile juu tutakuforce kusema hiyo ukweli hautaamini. Unasikia? Kabla hatuja kuforce useme hiyo ukweli, sema saa hii.
Sasa mimi ukweli wangu afande iko hivi. Sasa ndio nawapeleka venye iko. Huyu mzee alikuja akanipatia mia ngapi?
Mbili.
200. Kwanza aliniitanga kando kwa gari yake.
Eh.
Akaniambia unanijua? Nikamwambia mimi sikujui. Akaniambia okay, unijui hata mimi sikujui. So mimi nimeleta kuna takataka vijana wamesahau kwa gari yangu, nataka nizitupe hapa. Tulikuwa ndani ya gari sasa tunaongea, tumekaa ndani ya gari yake. Akaniambia kuna vijana wangu wameleta hizi takataka wakazisahau kwa hii gari. So mimi nikamwambia so lete hizo takataka nikubebee mimi ni dump tu pale. Huyu mzee aka insist yeye lazima adampu mwenyewe, atakangi unyanyasaji. Aliniambia wewe ni mtu valid sana, usijidharau, siwezi nikakupatia hizi takataka utupe, wacha mimi nikusaidie. Mimi nikaona ni mtu roho nzuri, nikakubali yeye mwenyewe ajibebe hizo takataka zake. So venye mimi aliniguzisha tu yangu do yangu hapo kwa gari, mimi sikutaka kujua mambo mengi. Juu ni mzee alikuwa ameamua anisaidia yeye mwenyewe adampu hiyo tako, na mimi sikutaka kujua ni nini amedampu. Juu yeye ni mzee aliniambia tu takataka watoto wamesahau kwa gari, na yeye mwenyewe ndo atadampu. Na mimi sikuangalia kama kuna damu ama ni nini.
Unajua jamaa kitu haelewi. Wewe uliwahi ona hata gari dogo Demio ikipeleka tako kwa dustbin? Uliwahi ona?
Sasa mimi afande,
Dustbin ni ya lori ama mkokoteni.
hiyo lori ya Kanje na kujanga tu kutoa hizo takataka wakati mwingine hadi wanagombananga, mbona watu wanadampu takataka hapa nini nini.
Hizo zingine zinaletwa na mkoko, si ndio?
Mkoko wengine wanakuja na mamia, leta na Prado.
Lakini jamaa yeye alileta na TX, alileta na TX Prado. Unajua?
Watu ufikirie wewe.
Nani hujui kenye unasema unajua? Hujui kenye unasema. Unaelewa kitu unasema?
Afande, hiyo ndo ukweli.
Na kuuliza swali, nani? Nani bosi wako sababu wewe unatupima wewe? Nani bosi wa hiyo biashara?
Huyu mzee mwenye hapa anaitwa Mzee Charis, lakini mwenye alileta hizo mamili, huyu mzee mimi simjuangi. Mimi nilimwonanga tu hiyo tena.
Na mimi ukifinya vizuri utasema mwenyewe gari.
Afande, mimi sijui huyu mzee. Mimi naonanga tu gari yake imekuja hapa. Na sionangi daily, nakuja tu one per month. Kwa mwezi nakuja tu mara moja. Na ile tangu hiyo day hajawahi rudi. So labda tu mungoje mpaka day yenye atarudi, labda mkitaka mimi nitawapatia information kamili.
Unatupea ukiwa wapi? Unatupea ukiwa wapi?
Afande, mimi nawaomba tu tafadhali msinipeleke ndani. Mimi nimewaambia tu ukweli afande. Ama mnataka niwaambie ukweli aina gani? Mimi nimewaambia tu kila kitu afande.
Sasa afisa, is this guy giving a genuine reason as to why we have to trust him? Fanya hivi, nani? Nani? You have got so many precious places in our cells, eh? Where we can keep you safe.
Afande, mimi nakuomba tu tafadhali. Mimi nakuomba tu
Nani, nani, nani?
Simama, simama.
tafadhali wala mimi niko na shida hapa.
Ah, simama.
Mimi sina nyumba, mimi sina wazazi
Simama, simama.
Na si kwa hapo ya free.
Nairobi.
Hapa ulipi?
Afande, mimi wala nakuomba tu.
Hapa unamlipisha.
Tunataka kukusaidia nani?
Afande, mimi nawaomba tu tafadhali
Unamlipisha
Tunataka kukusaidia huko.
msinipeleke ndani. Mimi nimewaambia kila kitu afande. Mnataka nisemaje walai? Mimi nimeongea kila kitu afande.
Afisa, fanya hivi.
Mimi sina shida afande.
Afisa, fanya hivi. Unaona jamaa afisa? Unaona jamaa? Sikatai. Ere tunaongelea ndani nani?
Afande, mimi naitwa Steve. Naomba tu walai afande, msinipeleke ndani walai afande.
Sawa. Tunaongelea.
Mungu niacha tu walai, mimi nirudi makejani.
Hakuna shida.
Mimi sina ngadi keja afande.
Hakuna shida. Hata huko kuna keja. Unaona huko? Kuna keja huko.
Afande, mimi naomba tu walai, huyu mzee tutamuona tu.